Habari za wakati huu, karibu tuzungumze na Hussein Salum Masalanga, golikipa ambaye amedaka katika timu ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans, kiwango kilichotukuka kweli kweli. Habari Hussein?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Pole na matokeo.
Ndio matokeo. Katika mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kutoa draw na kuna kufungwa. Sasa leo tumepata tokeo mmoja ambao tumefungwa. Basi ni moja ya mchezo.
Hussein, umekuwa na kiwango bora sana dakika 45 za kipindi cha kwanza, japo umefungwa lakini umezuia mipira mingi sana. Nini hasa uliingia nacho katika mchezo huu dhidi ya Yanga?
Kwanza kabisa mimi ndio mechi yangu ya pili kwa kucheza timu kubwa. Mechi ya kwanza nilicheza Dodoma, mechi ya mwisho kabisa msimu ulioisha tucheza na wao wa Yanga tukatoa sare. Nionyesha uwezo Mwenyezi Mungu alionijalia nikaendelea kuonekana. Lakini hii ni mechi yangu ya pili. Unajua Yanga wako vizuri, eh? Yaani kwamba kwa sasa hivi wako vizuri. Kwa hiyo sisi tumecheza kwa kutafuta matokeo, lakini wao wametumia leo uwanja wao vizuri.
Kufunga goli Fiston Mayele, mchezaji ambaye ulikuwa ukiokoa sana mipira yake. Ilikuwaje? Nilikuwa napenda bato yenu ndani ya uwanja, ulikuwa kama ukimwona Mayele akipiga na wewe unaokoa zaidi, ulikamia mechi ama?
Yaani kwanza kabisa ni kama rafiki ujue. Yaani ukiwa ndani na yeye, nilivyocheza naye leo kama rafiki. Yaani tunazana tuko timu moja tunafanya mazoezi, lakini kama rafiki yani kwamba nikidaka ananipa hongera, yeye mwenyewe ananipa hongera. Good. Anaondoka. Kwa hiyo hata kunifunga naye ni moja na mimi nampa hongera. Ni striker mzuri ambao wamefunga goli zuri. Ni hivyo tu.
Kuna goli mmejifunga Dodoma Jiji, una lipi la kuzungumza kuhusu hili?
Mistake. Mwalimu ameshaziona, atafanyia marekebisho lakini katika mchezo ambao inafuata. Kumbuka sisi tunacheza, tuna mifumo yetu. Kwa hiyo labda leo mfumo umekataa, basi tutaenda kurekebishwa mfumo ili mradi tuuelewe zaidi.
Ni kweli watu wanapokutana na timu kama Yanga, Simba huwa wanajipanga mara mbili zaidi ili kuonyesha kitu, at least hata siku nyingine waweze kucheza katika timu hizi.
Sisi kama Dodoma Jiji, sijui kwenye timu nyingine. Sisi mechi yoyote ile tunajipanga kama tunavyojipanga mechi zote. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo tumejipanga kama mechi zilizopita na mechi na Mungo tumeenda kuchukua ushindi kwao pale pale. Ndio mechi hii tulivyojipanga. Lakini mistake imetokea, tumepoteza.
Kuna baadhi ya watu wanasema wewe ndo man of the match leo, lakini kuna watu wanasema mimi nataka wewe uniambie nani man of the match leo.
Mimi bana, man of the match mpaka sasa hivi kwa kweli, hata mimi mwenyewe nilikuwa nacheza, sijui man of the match ni nani, lakini kwa mimi nitampa Aucho.
Kwa nini?
Kwa sababu amejaribu control pale katikati ambapo sisi tulikuwa tunapata shida kumkaba yeye. Yaani alikuwa anatumia uwezo wake binafsi kwamba sasa hivi natakiwa nifanye hivi, sasa hivi nifanye hivi, ndio kaisaidia timu yake.
Zungumza na wanamichezo, New Year, Happy New Year, tunaenda kwenye mwaka 2022 hivi sasa. Zungumza na wana Dodoma Jiji pia.
Kwa wapenzi wa Dodoma Jiji tuendelee kutusupport kwa sababu ligi bado ipo mbichi kabisa, ndio kwanza inaanza tuseme. Kama sisi kwetu Dodoma ndio kwanza inaanza. Tutapata matokeo katika michezo inayofuata. Naamini Dodoma Jiji ni timu kubwa afu ni timu ngumu sana kutufunga. Lakini leo imetokea tumewapa Yanga ushindi, basi ilikuwa ni bahati yao pia.
Tuseme Happy New Year.
Happy New Year.
Shukrani sana. Pamoja.